Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ikiwa siku ya leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, hakika siku ya leo ni siku ya wanawake duniani. Wanawake tunaenda kuwatazama vipi? Wanawake ni watu ambao wana mchango mkubwa katika jamii zetu. Ukiangalia mwanamama ndiye anayekuwa na majukumu mengi. Sasa siku hii inaadhimishwa ni pale wanawake wanapofikia mafanikio yao, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wana uthubutu wa kujitolea kufanya mambo makubwa sana. Ukiangalia kwa sasa nchi ya Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, ni mwanamke ambaye kwa sasa anapigana na kuonyesha kwamba zile enzi za ujamaa zimepitwa na wakati, kwamba mwanaume ndiye kila kitu. Kwa sasa mwanaume anaweza kusimama mbele ya mwanamke na mwanamke anaweza kusimama mbele ya mwanaume. Hii yote ni kutokana na hii siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 kila mwaka huwa wanaadhimisha sikukuu ya wanawake duniani. Sasa tukirudi kimichezo, siku ya leo Bernard Morrison ameweza kutushtua sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kujiposti yeye mwenyewe Bernard Morrison, kisha kwa chini, kwa sababu siku ya leo ni siku ya wanawake, tunajua Bernard Morrison ana mtoto wa kike, ana mama na ana mwanamke wake. Sasa kwa upande mwingine, watu wengi tumeona siku ya leo wakiwawishi wa mama zao, wakiwawishi wake zao, wakiwawishi watoto zao. Hii ni kutokana na kuwa ni siku ni special kwa jinsia ya kike. Sasa kwa upande wa Morrison siku ya leo ameweza kukera kweli kweli, na kila mtu ameweza kumshangaa Morrison kwa kitu ambacho ameweza kukifanya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: "It's Woman Day", akimaanisha kwamba siku ya leo ni siku ya wanawake. Kisha akaendelea kusema hivi, "So happy Woman Day too", akimaanisha kwamba anaifurahia siku ya wanawake kwa Real Clatous Chama and John Raphael Bocco, enjoy your day, akimaanisha kwamba siku ya leo ya wanawake anaidedicate kwa wanawake ambao ni Clatous Chama na John Raphael Bocco kwa upande wake. Sasa mara baada ya Bernard Morrison kupost ujumbe huo wa kukera sana kupitia kwa Chama, kwa chini akamjibu akamtagi Bernard Morrison, kisha akaweka vimoji vya kunyanyua mikono juu kwamba tabia za Morrison amezishindwa, kisha akaweka vimoji vya kucheka. Lakini Oscar JR 26 akaweza kuandika hivi: watakuamba makofi safi hivi sasa hivi, watakuamba makofi sasa hivi, akimaanisha kwamba kwa kitu ambacho Bernard Morrison ameweza kukifanya, basi Chama pamoja na Bernard Morrison huenda wakampiga makofi mchezaji Bernard Morrison. Nini kutokana na kumuishi John Raphael Bocco pamoja na Bernard Morrison sikukuu ya wanawake, kwamba ameweza kuidedicate kwao kwamba siku ya leo Bernard Morrison sikukuu yake ya wanawake anasherehekea yeye pamoja na mchezaji John Raphael Bocco pamoja na Chama. Lakini kwa Chama amenyanyua mikono juu na kuna tabia ya Bernard Morrison ni tabia tukutu sana. Hiko ndicho kilichojiri siku ya leo, ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, ikiwa ni siku ya wanawake duniani. Kwa upande wa Morrison amekuja kivingine na ujumbe wake kwa wanawake ameweza kudedicate kwa John Raphael Bocco, team captain, na Real Clatous Chama, wachezaji wa klabu ya soka Simba. Bwana, kama ni mdau wa soka, kwa hiki alichokifanya Bernard Morrison, ni mtazamo wako, nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.